Intention is one my life. Smoke my joint, drink my wine. That is my life. Play my guitar and I'll sing my songs. That is my life. Day and night, I hold you tight.
Marehemu Mzee Abby Sykes ameacha pengo kubwa lisilozibika katika tasnia ya burudani, huku akijibebea sifa kubwa ya kuwa kipenzi cha watu, hususan vijana wale wanaojihusisha na sanaa ya muziki hapa Bongo. Katika kulifahamu hilo, E-Newz imeweza kuongea na baadhi yao na kuweza kusikia vile wanavyomzungumzia na namna walivyomfahamu marehemu Abby Sykes kama wanavyofunguka wenyewe hapa.
Ni namna vile ambavyo yeye amekuwa akiuchukua uzoefu wake kutupatia sisi sehemu tofauti tofauti ambazo tulikuwa naye, kwa sababu ni mtu ambaye hakukaa mbali na sisi vijana, alikuwa amekaa na sisi kama ni mtu mzima ambaye amekuwa akitupa ushauri na vitu vingine. So kikubwa ambacho mimi nitamisi ni hivyo vitu, lakini pia namna uimbaji wake na upigaji wake wa gita ulivyokuwa unatuvutia, hasa alipokuwa akitukuta tuko katika maongezi ya vitu vingine. Kwa kweli ni swala la kutia huzuni sana.
Unajua sikuwahi kukaa naye sana, lakini nakutana naye sana maeneo ya Kinondoni, Manyamara. Nilikuwa namuonaga ni mtu wa peace kwa kila mtu. Yaani hiyo kutoka moyoni kabisa. Kila kukutana naye, vipi? Vipi Rich, vipi bwana? Shikamoo mzee. Ah bwana, basi hapo kwa mzee fulani hapendi zile. Umchukulie mzee. Kwa hiyo nilikuwa namchukulia mzee kijana, nilikuwa namtania jembe. Kwa hiyo ukikumbuka, nakumbuka mara mwisho nimemuona ni kama miezi kama 8 hivi au 7 imepita.
Iliniuma sana kwa sababu mzee mimi nimepiga naye, nilikuwa napiga naye kwa sababu ni mtu alikuwa anapiga gitaa, anafanya live. Na hata mara mwisho ambayo kupiga naye ilikuwa ni mwezi wa 6 kabla sijasafiri kwenda nje. Na akaniambia ukirudi zile show zako unazopigaga Zanzibar za mahotelini uninvolve na mimi tu tuna share idea, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, afu kwa vijana, yani ni mzee lakini kwa sisi vijana alikuwa ni kama rika letu kwa vile alivyokuwa na share idea ya mziki na maisha ya kawaida ya kila siku.
Yeah, nilikuwa ni mwanamuziki ambaye naye mmoja wapo kati ya watu wanaochangia misingi ya industry pia na pia alikuwa ni rafiki yangu pia. Ni mzee wetu lakini alikuwa ni rafiki yangu, tukiwa tukikutana tunaongea, tunabadilishana mawazo na vitu kama hivyo.
Mimi namzungumzia kama father, namzungumzia kama artist, namzungumzia kama baba wa kila msanii, na naweza kumzungumzia kama kipenzi cha watu wengi kwa sababu watu wote walikuwa wanampenda, alikuwa mtu wa watu kiukweli.
Vile vile E-Newz imeweza kukutana na Mheshimiwa Jaji Othman Chande ambaye alikuwa pamoja na kusoma na marehemu, na yeye pia akapata nafasi ya kuzungumza kwa kifupi namna alivyokuwa anamfahamu marehemu.
Marehemu ni mtu wa watu. Tangu utoto wake alivyokuwa shule mpaka kumaliza, ni mtu ambaye miongoni mwetu amejumuika sana na kila mtu, kila ngazi, na ni mtu rahisi kuelewana naye. Kwa maisha yote mimi ninamfahamu, sijawahi kusikia amegombana na mtu. Ni mtu tu ambaye anashirikiana sana sana na watu kwa kila ngazi yote. Nadhani ndio maana unaona kwenye mazishi hapa watu wa kila aina, kila rika wamejumuika hapa.
Sara ndo nguzo za maisha, mifano itoke kwetu tusiwa kubabaisha. Anipende mimi pamoja na ndugu zangu, sio changu kiwe changu, chake kiwe changu. Natafuta mrefu hivi wa makamo, tukitoka tuendane, sio kupishana vimo. Sasa hivi nimenenepa, sio nkikonda na sepa, asiwe fisi mpenda mifupa nyama na tupa.
Rapa Chiku Keto ameeleza sababu za ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina Usiniache aliyoahidi kuitoa siku ya wapendanao kushindwa kutoka, akirusha lawama kwa mkanganyiko uliotokea kwa timu ya utayarishaji wa rekodi hiyo. Chiku ambaye alikwisha anza kuisambaza rekodi hiyo bila kufahamu ya kuwa ipo chini ya kiwango, amesema kuwa hiyo inatokana na kazi hiyo kupitia mikononi mwa mtu ambaye hakuwa na maelewano mazuri naye.
Mimi nilifanya na jamaa mshikaji tu, unajua, alafu yeye akaondoka. Alivyoondoka akaachia mtu mwingine afanye.
Amalizie pale. Sasa yeye alikuja kumalizia, siko naye poa, akawa kama yani kapewa kazi, yani kama unajua vile ameamriwa afanye kitu fulani na yeye hako nani nacho. Basi akafanya, mimi nikajua fresh, akaja sijui akafanya vitu gani, mimi nimebeba, hata sijasikiliza vile. Nimekuja nimebeba mzigo, nimeenda nimeprint zile CD nini, nakuja kusikiliza, kuna mtu ananiambia wewe umetoa kitu gani hiki, mbona mimi sielewi? Nikaambia kitu gani kivipi? Mbona kama production haieleweki, ngoma inasikika iko mono, yani hamna kitu. Ndio hapo bwana nikapagawa mwenyewe, yani hata nilikosa hata usingizi usiku. Kwa hiyo nikaona nisikilizie, niachie ngoma nyingine pia.
Huwezi kupanda ngazi bila kunyanyua mguu. That's why kuna msingi seko na chuo kikuu. Bongo kama depo, toto dogo na marengo, umario na upambe, eti sasa ndio mtindo. Wamesahau kuwa haraka haraka ina baraka, midume na ndevu zao Mombasa wanapaka. Yo, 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 East Africa, what's up, East Africa, what's up, Tanzania? It's about shit, shatter, the shatter, the shatter, the shatter, the shatter, the shatter, the shatter. Okay, ya Baba Kaila. Eh bwana, unaangalia E-Newz ya EastAfricaTV. Holla 5, holla 5, holla, holla 5.
Nazigeukia Hala 5 na picha ya kwanza leo inafunguliwa na kabebi kazuri kabisa. Anasema hi, naitwa Ilham, nipo pande za Ngara, mkoa wa Kagera, na wasalimu bibi yangu mpendwa, mamangu Saida, mama mkubwa Latifa na dada Buthaina na Uncle Nurdin. Anamaliza kwa kusema Hala 5. Naitwa Precious Pascal Wada, nampa hai baba yangu mpendwa Pascal au Makuru James Nyamkenga akiwa huko Dodoma chuo cha mipango, na mamangu Priska au Pili ambaye yuko naye da, pia bibi yake Gloria Yohana, mama Pili akiwa Mpwapwa, anawaambia E-Newz ndio mpango mzima. Anamaliza kwa kusema ha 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 hala. I'm Lim from Mbezi, hala 5 kwa my friends Libu, Jobaisa, Yusko Baisa, bila kumsahau Ali Zombi na Kudo the King Shadow na all students from KVSS. Anamaliza kwa kusema usichezee E-Newz hata kidogo. Anamaliza na hala ndefu kabisa. Ni kuache na maneno mafupi tu kwamba kijana, zamu yako 2015, acha kulala. Mo Face na kuacha na video poa kabisa hii hapa ya Hala 5 kwa leo.
Ye, wananiita Vincent Savi kutoka maeneo ya Motown Pasua, nazungumzia 93.4. Niko hapa na cheki E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala 5.